Kaguongo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sijui iwapo wewe uko tayari kupanda miti kesho, sema nasi kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Kwenye Facebook ni TV47 Kenya, Twitter ni @TV47News, ukipenda kwenye mtandao wa X. Na usiku wa leo TV47 inakupa maelezo ya jinsi shilingi milioni 94 zilizoibiwa na wafanyakazi wa Wells Fargo zilivyosafirishwa kutoka kwenye makao makuu ya kampuni hiyo South C Nairobi na kusafirishwa maeneo tofauti katika kaunti za Nairobi na Kajiado, huku maafisa wa upelelezi wakiwakamata watu wanne wanaohusishwa na wizi huo. Aidha, washukiwa wakuu wangali kukamatwa, huku milioni 9.1 kati ya milioni 94 pekee ambazo zimepatikana siku 6 baada ya tukio hilo. Moige William na maelezo zaidi.
Jumapili, wapelelezi kutoka makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai na kutoka eneo la Nairobi wamepiga hatua dhidi ya kisa cha Jumatatu baada ya wafanyikazi wawili kutoka Wells Fargo kutoweka na shilingi milioni 94. Baada ya washukiwa wakuu Daniel Mungai na Anthony Nduiki kufanikiwa kukwepa na gari lililobeba shehena hiyo, waliweza kuliacha katika eneo la Dar Farm South C, Nairobi, na kisha kuingia gari lingine lililokuwa likiwasubiri na lililoendeshwa na mshukiwa Ismail Patrick Gitonga ambaye alikamatwa eneo la Rongai. Gitonga anaripotiwa kuwasafirisha Mungai na Nduiki kutoka eneo la South C hadi karibu na kwenye msitu ulioko eneo la Kataka, maeneo ya Karen, kwa kutumia gari aina ya Fielder yenye nambari ya usajili KBM 751W. Wapelelezi wanaohusika na uchunguzi unaoendelea wanaamini kuwa msitu huo ndipo palipogawanywa pesa hizo na kisha washukiwa hao kutawanyika. Sanduku la pesa lililotumika kusafirisha pesa hizo zilizoibiwa lilipatikana eneo hili. Baada ya hapo, Gitonga liliendesha gari hilo hadi eneo la Njiru, eneo la Kayole, Nairobi, ili gari hilo lifanyiwe mabadiliko ili lisiweze kugunduliwa na wapelelezi. Hapo ndipo wapelelezi walifanikiwa kuwapata Michael Njeru na Samuel Onyango ambao walikuwa kwenye harakati ya kupaka gari hilo rangi nyingine. Baada ya kuhojiwa, Njeru na Onyango waliongoza maafisa upelelezi hadi eneo karibu na Thika Road Mall, eneo la Roysambu, ambapo mshukiwa wa nne Martin Ng'ang'a alikamatwa. Ng'ang'a aliongoza maafisa upelelezi hadi kwenye nyumba fulani ya kupangisha ambapo shilingi milioni 9.1 zilipatikana. Washukiwa wakuu bado hawajakamatwa huku uchunguzi ukiendelea.
Na balozi wa Marekani Meg Whitman amefafanua.